Katika kata ya Mandege, kijiji cha Jungwa, na nyuma yangu hapa ni jengo la zahanati ya kijiji cha Ikwamba ambapo imepokea fedha jumla shilingi milioni 20 za umaliziaji, na kazi ya umaliziaji inaendelea kama ambavyo unaona. Tupo katika hatua za mwisho za usimamizi wa hizi fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati. Kipekee tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutukumbuka watu wa Ikwamba na kutupa hizi fedha milioni 20 ambazo zitaenda kusaidia wananchi wengi zaidi ya wananchi 4,000 walio katika kijiji cha Ikwamba na vijiji vya jirani, ambayo itaweza kusaidia kwa sababu kwa sasa hivi wamama wanatembea takriban kilomita 20 kufuata huduma za afya. Kwa ukamilikaji wa hii zahanati tutasaidia kwa kiwango kikubwa kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wetu wa karibu na jamii kwa ujumla inayotuzunguka. Kama ambavyo unaona sasa hivi toka fedha imeingia, tumeshapiga lipu, tumeshapiga bati. Huo ulikuwa ni utekelezaji wa awali lipu, lakini madirisha ya grill yameshawekwa na kazi inayoendelea sasa hivi ni upachikaji wa gypsum board, na usimamizi huu unafanyika effective kupitia force account. Force account ni account au ni mfumo ambao serikali inahitaji kamati za manunuzi, ujenzi na mapokezi zihusike kikamilifu katika umaliziaji wa mradi wowote ambao unamaliziwa na serikali. Sasa hivi sisi kilichobaki kwa upande wetu ni kumalizia umaliziaji wa hii zahanati, na tunaamini kwa ndani ya wiki 2 zijazo hii zahanati itakuwa imekamilika kabisa. Kitakachobaki tutaiachia serikali kutuletea waganga na vifaa kwa ajili ya huduma za afya kuendelea kupatikana. Sasa hivi kazi yetu ambayo ilikuwa imebaki ni ukamilishaji. Nafikiri tukishakamilisha ndo tutaikabidhi zahanati kwa wananchi, lakini tutaikabidhi kwa serikali kwamba tumeshakamilisha usimamizi wa hii zahanati, na serikali ndio itatupa majibu ya ni lini wauguzi pamoja na vifaa vitakuja. Kwa kweli wananchi wameipokea vizuri utekelezaji huu mradi, na ikizingatia kwamba wao ndio wanaoleta mawe, wanaoleta mchanga, wanaowasaidia mafundi kwa kazi za haraka haraka. Kwa hiyo wameipokea na wanahamu huu mradi wa zahanati uishe mapema ili uanze kutumika ili kuweza kupunguza adha ambayo inapatikana kwa sasa hivi ya huduma ya afya ambayo ni mbali. Kama ambavyo nimezungumza awali, sasa hivi wanatembea takriban kilomita 20 kufuata huduma ya afya. Barnabas Mkongo na afisa mtendaji wa kata ya Mandege.
Asante.
Kazi iendelee.